There is Porsche, and this is your car.
Whoa. Really?
Yeah, bro, let me show you. This one is yours now.
Really?
Yeah, I hear you.
Ooh. How can I get it?
Yeah, we will do everything. Where are you now?
I'm in Tanzania.
In Tanzania. Nice, bro. Nice, bro. You can, like, we can deliver it to Tanzania, or you can choose money. We will text you and you will decide what you do. Okay?
Okay.
Wanasema Mungu akitaka kukupa mali hakuandikii barua, inakuja from nowhere. Kwa watu wengine huwa inatokea hivyo, kama ambavyo imemtokea kijana huyu anaitwa Ernest Ruben ama Ernesto Milawi. Yeye ni kijana ambaye ukimwangalia ni kama ana miaka kama 20 na kitu hivi, 25 ama 23 hapo. Na tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 hatoisahau katika maisha yake, kwa sababu kile ambacho kimetokea kimekwenda kubadilisha maisha yake kabisa. Kuna jamaa anaitwa Sergey Kosenko ama Mr. Thank You. Instagram ana followers milioni 46.6. Ni Mrussia na amekuwa akichezesha bahati nasibu fulani hivi na anatoa pesa pamoja na zawadi za magari, iPhones na vitu kama hivyo. Mr. Thank You akawa ameweka zawadi hizi ikiwemo gari hii aina ya Porsche Cayenne ambayo huyu bwana mdogo Ernesto ndiye ambaye ameshinda gari hii, Mtanzania. Ambacho walichokuwa wanafanya ili uweze kushinda ilikuwa ni rahisi kabisa, ambapo unatakiwa tu kumfollow yeye pamoja na marafiki zake 50. Bas, wengi sana wakawa wameingia kwenye ile shindano, zaidi ya watu 500,000 wakawa wameshiriki bahati nasibu hii. Zawadi zilikuwa ni gari aina Porsche Cayenne ambayo ndio hiyo unayoiona, alafu wengine pia wakashinda iPhone mpya 30. Nimeona ameweka pia hapa hii sijui ni dola 20,000 au ngapi, lakini inaonekana kulikuwa kuna zawadi ya pesa vile vile. Mshindi anapatikana randomly. Kuna sehemu anabonyeza, nadhani huyu si ni girlfriend wake walikuwa pamoja naye ama ni mtu wake wa karibu. Hizo namba zote zipo, kuna kama software fulani hivyo ametengeneza, alafu hiyo inatengeneza, ina generate hizo namba, alafu bwana mdogo huyu ndio akawa ameshinda hii hapa gari. Sasa hii hapa video ya kwanza inaonesha namna ambavyo walimpata. Wakati wanampata alikuwa na followers 500.
Next one will win, guys. I don't have a lot of time. Okay, let's check. Let's check. Generate 3 3 2 1 9 1. Барабанные палочки. Okay. Who is this guy? This one? 191, yeah? Ernest. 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 Ernest Thompson. Tom Thompson. Thompson. Let me check.
Yeah.
Okay. Oh my God, we have a winner! Winner of Porsche Cayenne! Bro, that is insane. Look at this guy. Look at him. He's like real hero. Where is he from? It's like Tanzania, right? Wow! Okay, let's try. Right now, I will follow this guy. I will follow him and I will try to text him. Hi, bro. Can you believe that Mr. Thank You text you this message? Look at that. Hi, bro. You just won Porsche Cayenne. I hope he's online. Let's call him. Let's try to call him. No, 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 no. Bro, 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 you should be online. Please. No, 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 no. No.
Let's wait for him. Let's wait. I hope he will be here. He should go on live. Look at that guy. Look at that guy. He is owner of Porsche Cayenne. Can you believe that? He spent 30 seconds of his time. Oh my God. Oh my God. From 500,000 people. Better luck next time, everyone. Yeah, guys, and we have like, I think 20 iPhones more. Yeah.
Sasa hapo ndipo ambapo anajiuliza, amemDM, anasema atashangaa huyu kijana akifungua DM yake akakutana na DM ya Mr. Thank You ikimwambia kwamba umeshinda gari mpya Porsche Cayenne. Bahati nzuri ni kwamba katika muda huo huo wakawa wamempata Bwana Ernesto ambaye ndo hivyo alikuwa haamini kabisa kilichotokea, kwa sababu kushinda gari hilo na wakati ambapo wameshiriki zaidi ya watu 500,000 sio jambo dogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe akawa anasema ni kweli ni fake ama ni nadanganywa, ni kweli ni wewe? Ndio hivyo akawa anamhakikishia, angalia hawa watu wote ambao wako live sasa hivi na hapa nachoongea niko live, watu wananiona, wanasikia, umeshinda hili gari na utachagua wewe mwenyewe sasa tukutumie gari ama tukutumie pesa. Option nzuri sana hiyo. Akamuuliza kwamba kwa mwezi wewe unaingiza kiasi gani? Bwana mdogo hapo ameisema haraka sana, akawa amesema anaingiza dola 200, lakini dola 200 kwa ninavyomwangalia sijui anafanya kazi gani. Dola 200 zaidi ya 530,000 ni hela nyingi sana kwa kijana kama yeye kuingiza, kwa sababu hii hapa ni hela ambayo kuna watu wanalipwa mshahara kabisa hii pesa. Sasa sijui alikuwa anamaanisha kiasi gani, lakini ndicho alichosema kwamba kwa mwezi anaingiza dola 200. Akamuuliza, ukipata kiasi hiki cha pesa, kama ni kutumia pesa, yeye mwenyewe ameithaminisha hiyo gari ikiwa na thamani ya dola 50,000. Kwa hiyo ni kama milioni 134 hivi. Nadhani ndio pesa atakaomtumia. Utazifanyia nini hizo? Yeye akasema kwamba alitaka kwenda chuo lakini ameshindwa kwa sababu hana school fees, hana ada. Lakini pia nimecheka akasema kwamba kama pesa ni nyingi, if the money is huge, amesema hivyo, nitamnunulia mama yangu Range Rover na dada yangu pia, unajua, kwa sababu amepagawa hata hajui hiyo pesa ni kiasi gani. Na naamini kwamba sio kitu ambacho anatakiwa kuja kukifanya akipata hizi pesa. Fanye vitu vya maana zaidi. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kijana followers wameongezeka. Sasa hivi ana followers zaidi ya 19.8. Ninaamini kwamba mpaka masaa 24 yanayokuja atakuwa na followers wengi zaidi. Lakini imagine kutoka followers 500 mpaka followers 19.8. Na ukienda kwenye page yake utaona kwamba comments nyingi sana kutoka kwa watu wa mataifa mbalimbali, na hajaposti picha latest tangu Julai mosi. Picha yake ya mwisho ni ya Julai mosi. Kwa hiyo sio mtu wa kupost post sana, wiki kama 4 hajapost. Lakini comments nyingi katika hii post yake ya mwisho ni za watu mbalimbali ambao wanampongeza, hongera kwa kushinda, na wengi sio wa Tanzania. Naamini kwamba hii story ndio itawafanya wengi pia wajue kwamba ameshinda. Nimekuelezea zaidi hivyo kwa wewe ambaye pengine unaweza usielewe conversation zao ili uweze kuelewa, kwa sababu walikuwa wanaongea Kiingereza, jamani Mrusi lakini anajua Kiingereza, kwa hiyo walikuwa wanafanya conversation na bwana mdogo anajua Kiingereza, wameongea hapo na surprise ambayo kijana aliyokuwa nayo. So itazame hii video moment yote kuanzia pale ambapo anamwambia na akamuita dada yake njoo njoo, ili pia aje aongee na Mr. Thank You. Haraka haraka tu kabla sijakuwekea hii video ni kwamba Mr. Thank You ama Sergey ni mfanyabiashara wa masuala ya cryptocurrency, vile vile masuala ya real estate. Kule Dubai ana kampuni ya real estate ambayo inaitwa Habibi, ambayo thamani yake ni kama dola milioni 50 hivi, lakini kwa utajiri wake unacheza kwenye kuanzia dola milioni 500 na kuendelea. Kwa hiyo ni mtu mwenye pesa yake, kwa sababu hizi ndio pesa ambazo ukiuliza utajiri wa Drake si wa nani, ndio waga wanacheza kwenye hizi range hapa kwamba dola milioni 500, 600, 700. Ndio maana ukisikia Jay-Z amekuwa bilionea, ana zaidi ya bilioni, na bilionea wachache sana ambao ni wasanii wa Marekani kama Jay-Z, Kanye, Rihanna, Kim Kardashian, unaona wao ni wachache. Kwa hiyo utajiri wa dola milioni 500 ni mtu ambaye ana pesa nzuri. Huyo ndo Sergey Kosenko, ndo maana anaweza kufanya hizi na kuchezesha bahati nasibu na kugawa zawadi kila baada ya siku 7 amekuwa akifanya hivi.
Said that we cannot go live with this guy who won Porsche. Whew! He has already plus 1,000 followers, you know? 1,500 followers. Wow, insane. Yes! Guys, he's here. Okay. Let's do it.
Hi, bro.
Hello.
Hi, bro.
Hello, bro. How are you?
I'm good. Yeah, you just won Porsche Cayenne.
Thank you. I didn't know about Porsche Cayenne. Hello.
Yes.
I was real.
Yeah, there is Porsche, and this is your car.
Whoa. Really?
Yeah, bro, let me show you. This one is yours now.
Really?
Yeah, I hear you.
Ooh. How can I get it?
Yeah, we will do everything. Where are you now?
I'm in Tanzania.
In Tanzania. Nice, bro. Nice, bro. You can, like, we can deliver it to Tanzania, or you can choose money. We will text you and you will decide what you do. Okay?
Okay.
Yeah, bro.
So much.
Bro, this is insane. You know, there were like 500,000 people who participated in this giveaway. 500,000. Can you believe that?
Oh. Yeah, that's so weird. That's so weird, bro.
Yes. Yeah. Where did you know about me? How did you follow me?
I always saw you on via Instagram on the list and at the area I was looking about you. I said, maybe that's just like a fake, but today I believe.
Yes. Yeah, bro.
That's amazing, bro.
That's insane, you know, like between like 500,000 people. It's like, it's unbelievable. Is this your first
Unbelievable.
winning? Have you like win something before?
Wow. I didn't win one before. I didn't win one before.
Nothing before. You didn't win anything.
Yeah, I didn't win anything. This is my first time I buy space, and
Yes. Yeah, that's great, bro. That's great. What you gonna do? Like, if you have like, if you choose money, what you gonna do with money?
I think so. I'll go back at the university because I was planning to go at the university, but the issue was about school fees. And if that money is huge, maybe I will buy the lanes for my mommy and my young sister.
Yeah.
Yeah,
Cool. How much money do you earn now in months? Do you earn something?
almost
Huh?
200. 200.
200 months?
$200. Yeah.
Wow. So, bro, this Porsche, it's around, I think it's around $50,000. It's like 40 years of your job. 40 years.
Actually, bro, can you see my sister?
Huh? Yes, sure, sure.
My sister. Ready, Joe. Ready? Joe.
Hi. Your brother just won this car.
You know the value of this car? Is that true? That's not fair. There are 1,000 people watching here.
Yeah, like this car is yours, and you can just choose money, and we will send you. Like right now, there are 20,000 people live who is watching this, and you can choose money, and we will just send you money, and that's it.
I think the money is enough because I
It's unbelievable.
I feel like a dream.
Yes, bro, it's like you know, it's like $50,000, 50,000.
$700 Million, million of money here. That's million.
Yeah.
Okay. Bro, we'll keep in touch. I just need money for two figures, and I will.
Okay, bro, okay. I will just text you. I will just text you on Instagram. So if someone will text you and ask for something, for money or for something, that's not true. Just like we don't want to get money from you. We just do everything for free. That's it. So I will text from my account.
I appreciate it.
I will text from my Mr. Thank You account, from my main account, and that's it. Okay?
Okay, thank you. I appreciate it. God bless you.
Yeah, bro, do you have like, okay, let's text in DM, okay?
Okay.
Yeah, bro, like your, yeah, he closed it. Guys, that is insane. Did you see that? Wow. He earned 200 a month. It's like $2,000 a year. And it's 25 years, 25 years of his work. He just won it. 25 years. Woo. Guys, this is insane. Yeah. I think I should screen it. Yeah, but like, it's okay. Yeah, but yeah, you shut it.
Get in the know, come on and get